Katika ulimwengu wa burudani nadhani furaha na raha zaidi zimerejea katika kambi ya Konde Music Worldwide. Wao wanajiita Konde Gang FC. Nadhani furaha imerejea kwa upande wao tena, na hii yawezekana ikawa furaha kubwa sana kwa sababu ile charts ambazo huwa zinatoka kila wiki, kila mwezi, Boomplay wameshaachia, na hapa Harmonize ameng'aa tena kupitia upande wa album yake. Tunafahamu mwaka 2022 aliachia album inayoitwa Made for Us, ikiwa ni album ya tatu tangu aanze muziki wake. Ikumbukwe album ya kwanza Harmonize aliiachia iliitwa Afro East, ilifanya vizuri sana katika mwaka 2018 19. Ni moja kati ya albamu bora kabisa ambazo amewahi kuziachia bwana Harmonize. Lakini mwaka 2021 aliachia album nyingine inayoitwa High School, pia iliendelea kufanya vizuri, na hii tunakumbuka alitambulisha mwezi wa 11 akiwa huko Marekani. Sasa mwaka 2022 aliachia album nyingine ya tatu inayoitwa Made for Us, na hii ni miongoni mwa albamu ambazo aliziachia bila promotion, lakini zilifanya vizuri sana. Katika top weekly albums, Harmonize albamu yake Made for Us inashika namba 1, ikifuatiwa na extended playlist yani EP ya Khan inaitwa Khan, lakini ya album ya namba 3 ni Love Sounds Different LSD ya Barnaba Classic, wakati Boy Alone ya Omah Lay imekuwa namba 4 na EP ya Yammy inayoitwa 3 Hertz yenyewe imeshika namba 5, wakati namba 6 ni The Kid You Know ya Marioo. Ikumbukwe weekend hii Marioo alizindua deluxe album yake ya The Kid You Know ikiwa imeongezwa nyimbo 4 zingine mpya kabisa. Una kipi cha kumwambia Harmonize na kambi nzima ya Konde Music Worldwide? Tuandikie hapo chini, lakini pia usisahau kutuma maoni na ushauri kupitia Hatua TV kwenye peji zetu zote, Instagram Hatua TV, Facebook Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.